Tuko parliament, guys. Woo! Tuko parliament. Tuko parliament. Tuko parliament. I can't move. Tuko parliament.
Tap tap the screen. Send the gift.
Tap tap the screen.
Tap tap the screen.
Tap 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 tap.
Send the gift. Tuko bunge leo.
Tuko bunge. Tuko bunge guys.
Bunge live. Lion. Tuko mbwa.
Kasi inanipige ka.
Tap tap the screen, tap the screen.
Tuko live. Tuko live na tuko bunge kase. Lazima nilale chini. I can't risk my life like that. Hizo ni live bullets ama ni Ni live bullets.
Ni live, ni live. Lakini anapiga juu.
Wanapiga juu.
Wengine wameshika, wameua watu watano.
Wameua watu watano tayari.
Wameua watu watano.
But tuko parliament, tumeangusha bendera, wacheni niwaonyeshe.
Usipige mtu.
Haina shida. Haina shida. Haina shida. Haina shida. Haina shida. Mimi Mkenya na mimi wote. Mimi Mkenya. Mimi Mkenya.
Shida. Hapana.
Sijafanya chochote. Ona. Sasa mnanipeleka wapi kweli? Mimi sijafanya chochote. Sijafanya chochote. Simuache mimi niende, ona. Mkiniona tena mseme mimi sijafanya chochote. Nimesimama tu hapo. Sasa mtanishikaje na sijafanya chochote? Nipe kiatu yangu bana. Oh.
What's your name? What's your name, bro?
Ona sijafanya kweli. Naomba kweli. Niwachilieni tafadhali. Ona, nimesimama tu hapo. Mimi sijafanya chochote kweli. Nisaidieni. Sijafanya chochote ofisa.
Only do it when there's
Uhuru Kenyatta ndio msaliti number one. Uhuru Kenyatta ndio msaliti, ndiye alisaliti Raila Odinga. Na mimi naongea bila uoga, hata kama yeye ni former president. Uhuru, wewe ndio msaliti number one.
Wa pili Jeremiah Kioni.
Jichunguze, kwa sababu huwezi kuwa na deep state. Uko na Matiang'i, uko na wanajeshi, uko na kila kitu, ati uko na IEBC, ati mtu atoke nje aingie ndani na umpee sword.
Aje.
Wewe ulikuwa na uwezo ya kuchukua Chebukati na kufungia kwa room, na unachukua pistol unaweka kwa fridge, inakuwa baridi, unamwekelea kwa matako. Akitoka hapa anatangaza Raila Odinga. Ama ulikuwa na uwezo ya kuchukua Chebukati na kupeleka Shakahola, unanyonga kwa kamba, unaacha huyu mama mwenye alisema kura imetangazwa vibaya anatangaza Raila. Wewe unakuja kutuambia ati kuna wasaliti, na wewe ndio msaliti wa kwanza. Saa hii amenona.
Uhuru amenona ako kama nguruwe. Kwa anakula nini? Wakenya wanaumia na yeye amenona. Tumbo imejaa, shingo imejaa, kila mahali imejaa. Alafu nataka kutuambia ati usaliti, ati unataka kututenganisha na Raila Odinga. Nyinyi wa Kikuyu mupambane na hali yenu. Hata wewe Uhuru ulipia Raila Odinga kura 2017 na tukakuacha tu kwa sababu Raila Odinga alileta handshake. Kama angeleta handshake wewe Uhuru, kama Raila Odinga angeleta handshake hatungekuacha, tungepotea na wewe. Na Ruto uombe bahati, umesalimia Raila Odinga kule Uganda, umejificha mpaka Uganda ukasalimia Raila bure. Wewe, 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 sitaki kuongea, wacha tu.
Na niwaombe hawa vijana wetu tuwaongeleshe. Hawana makosa, ni kukosa namna, lakini as parents, as leaders, as church leaders, as political leaders, mimi na huyu Wamumbi, sote tuungane, tuongeleshe hawa vijana, tupange vizuri ili waelewe we have a plan for them. Na mimi silaumu vijana wa Kenya, and nilisema ya kwamba hawa vijana wamefanya vizuri, wamekuja wamesema tuko na maneno yetu hapa, na walikuwa wanafanya hivyo kwa utaratibu na amani, na walikuwa wanafanya hivyo bila ya kuchanganya na mambo ya ukabila, which is very positive. Lakini ndani ya hapo wakaingiliwa na watu wengine. Wale waliochoma bunge sio hawa watoto, si ndio? Sio watoto hawa wetu. Wale walienda kuchoma bunge ni criminals ambao tutawatafuta, hawawezi kuhepa, kwa sababu huwezi kuharibu mali ya umma. Tutaongea na vijana wetu, tuko na mpango ya vijana wetu, lakini wahalifu, wakora na hawa criminals pia tutawashughulikia kulingana na sheria. Hakuna vile mtu anaweza kwenda kuharibu biashara ya mwingine, kuharibu biashara ya mwingine, kuvunja mali ya umma, kuharibu biashara, kuharibu manyumba ya serikali, kwenda kuchoma CDF office, kwenda kuchoma sijui nini. Hiyo itatusaidia na mambo yetu ya kusuluhisha matatizo ya vijana kwa njia gani? So we must separate the issues our young people are raising and the criminality of those who are looting people's shops, destroying public property. These are very separate issues and we must deal with them as they are.